Sijachukua fursa ya kwanza kuwasalimia kwa sababu ni muda umeenda, hatujakuwa pamoja nanyi kwa sababu ya mambo ambayo singeweza kuyaepuka, na pia kwa sababu ya yale mambo imekuwa katika nchi yetu, na ni vizuri kwa sababu mambo huwa inakuta wanadamu, na ikikuta wanadamu wakistahimili na kusimama, naye Mungu huwa anawapa ushindi. Kwa hivyo nashukuru sana kuwakuta Mungu amewalinda, amewahifadhi, nami niko salama ndani ya Yesu, bado na mtumaini mwanzilishi wa hii kazi njema ndani ya moyo wangu. Sina shaka kazi yote ambayo alianzisha ndani ya moyo wangu, kama vile Paulo alivyowaandikia Wafilipi 1 mstari wa 6 ya kwamba mwanzilishi wa kazi njema ndani ya mioyo yetu, yeye ni mwaminifu, atakuja kuikamilisha. Na kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya neno ambalo limeninenea mchana wa leo. Na kila wakati mimi huwa nalisikia neno, mimi sisemangi hilo neno ni la huyo mwingine, hapana, huwa najisikia na ninasema ni mimi Mungu ametumania na ni mimi Mungu amenenea. Na kwa hivyo nataka niamini hata wewe unasema kama mimi ya kwamba yale Mungu ametumana na kutunenea ni yetu. Unasema ni yako, nami nasema ni yangu. It is ours, sio hao wengine. Najua kuna wengine wanasikiaga neno wanasema ni kweli, mchungaji amefanya vizuri, amelihubiri wakati huyu ako, kwa sababu huyu ndiye anafaa kusikia hivyo zaidi. Yeye anajiona yeye ni mtakatifu. Hapana, neno la Mungu likija tunafaa kila mmoja wetu. Unasema na moyo wako na kinywa chako ya kwamba asante Mungu kwa sababu umenitumania na umenena na hali yangu na umenena na moyo wangu.
Wega biũ. Yoya wega biũ. Sawa sawa. Ĩni. Ekuoya ndagĩka cigana?
Na kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu neno ambalo mtumishi wa Mungu ametuletea, amelisoma na akalileta likiwa fupi sana, lakini liko na nguvu nyingi zaidi.
Ekuoya rĩrĩ ta ndagĩka ta 15 ũguo, nake ũyũ ũngĩ nake arĩkĩrĩrie. Ĩni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana neno la Mungu hata likinenwa dakika mbili tatu, si lazima linenwe the whole hour ama hours ama mchana mzima ili lifanye kutimiza, lipate kutimiza lile kile Mungu alikuwa ametarajia kitimize. Hapana, hata ya dakika mbili tatu yaweza okoa mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mtu ambaye alisulubishwa pamoja na Kristo pale msalabani, in fact hata hakumaliza dakika 5, sentensi yake aliyonena na ikamuokoa haikumaliza dakika 5.
Ĩni.
Alimwambia, wewe Kristo utakapokuja na ufalme wako usinisahau. Hiyo maneno nimenena kweli, hata dakika 2 imeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu akamjibu akamwambia, umenena vizuri, kwa sababu siku ya leo utakuwa pamoja nami katika paradiso.
Amen.
Yule jamaa akaokoa nafsi yake. Na kwa hivyo neno la Mungu linenwe likiwa refu ama fupi, linasaidia na linaokoa na linakomboa wale ambao wanaamini.
Amen.
Maana hata ukinenewa lisali mzima ama masaa mawili matatu na uendelee na kugumisha moyo wako, utalimaini hivyo. Lakini kama uko tayari kuipokea neno la Mungu ukiwa na moyo ambayo ni kama ya nyama, si kama ile ya mawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatupata nafasi ndani ya moyo wako, ukilipokea linakubadilisha. Na kwa hivyo tumesomewa na mtumishi wa Mungu Wakorintho wa kwanza, barua ya kwanza ambayo Paulo aliandikia Wakorintho. Katikati ya barua nyingi na kwingi Paulo alienda, tumekumbushwa mahali alipoenda na akakumbuka Wakorintho na akawaandikia barua ya kwanza. Inaitwa ya kwanza kwa nini? Kwa sababu ilikuwa hata ya pili. Aliandika ya kwanza na baadaye akafuatisha na ya pili. Lakini kwa sababu tumesomewa ya kwanza, hebu tujadiliane kidogo na tuulizane kidogo mahali tumesomewa. Na kila wakati mpendwa huwa nakuambia Sehemu ambayo neno la Mungu huwa linanenwa, hakikisha unapanda hapo juu kidogo, kama verses 4, 5, 6 ama 10 hapo juu, alafu sasa ndio ufike mahali umesomewa, alafu unateremuka hapo chini kidogo, verses kama 4, 5, 6, ili ujumbe upate kuuelewa vizuri. Sasa tukirudi nyuma kidogo mahali tumesomewa, ukianzia na mlango wa 10 mstari wa kwanza, Paulo anafungua na kuwakumbusha Wakorintho yale yaliyotokea kwa wale waliokuwa wamewatangulia. Ni akina nani walikuwa wametutangulia? Maana hata sisi tuko hapa na kuna wale walitutangulia. Mwokozi Kristo akiwa wa kwanza, wanafunzi na mitume na wale wengine wote walikuja mbele yetu, na wengine hawako saa hii, wengi wamelala mavumbini, walimaliza kazi yao. Na kwa hivyo Paulo akakumbusha Wakorintho waliowatangulia kule jangwani, akawaambia Musa alikuweko na akaenda nchi ya utumwa, na ujumbe kutoka kwa Mungu ya kwamba wakati wa kutoka katika minyororo ya utumwa imefika. Na ni kweli, wakamusikiza na wakamuamini, wakamusikiza na wakamuamini. Maana kusikiza na kuamini ni mambo mawili tofauti. Waweza sikiza na ukose kuamini. Hata saa hii kuna wale wanasikiza na hawaamini kile tunahubiri, na hatuna shida na hiyo. Na kuna wale wanasikiza na wanaamini na wanatenda hivyo neno linasema. Maana hili neno sio letu, hapana. Hili neno ni la Mungu, na ni Mungu yeye mwenyewe, ni pumzi ya Mungu. Bwana atusaidie. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 na 17, Paulo akaambia Timotheo, kila neno ambalo limeandikwa katika kitabu kitakatifu iliandikwa ili iwe funzo na iwe msaada kwa wale ambao wanaliamini. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩtingĩteithia mũndũ ũtetĩkĩtie. Kiugo kĩa Ngai ona ũngĩgũthoma maita 1000 na ndũmwĩtĩkĩtie na ndũgĩtĩkĩtie, gĩtingĩgũteithia. Ũngĩthomaga o ta ũrĩa ngathĩti mũndũ athomaga na akariganĩrwo nĩ ũrĩa gũthomete. Na rĩu ũngĩũrio headline ya mũthenya wa ira, no korwo ndũngĩririkana Standard na newspaper iria ingĩ ũrĩa irarĩtie, na hihi no ũngeci kidogo uge nĩ irarĩtie ũhoro wa maguta tondũ rĩu nĩ ũhoro ũcio rĩu ũkĩrĩ igũrũ. No ũngĩũrio last week ũrĩa ngathĩti cioigaga ndũngĩririkana. Ũguo mũndũ wothe ũthomaga kiugo kĩa Ngai atetĩkĩtie Ngai mwene kiugo kĩu, athomaga o ta ũrĩa mũndũ athomaga ngathĩti kana mabuku marĩa mangĩ, no akariganĩrwo. No mũndũ wothe ũthomaga kiugo kĩa Ngai etĩkĩtie Ngai na agetĩkia kiugo kĩu, nĩkĩmũrutagĩra wĩra. Bwana atusaidie. Nasema yeyote huwa anasoma neno la Mungu na hajaamini huyo Mungu mwenye kuamurisha hilo neno liandikwe, hilo neno haliwezi msaidia, haliwezi kuwa msaada kwake. And by the way, kwa sababu hajaamini, hana msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye huwa anatufunulia vile Mungu anataka tujue kulipitia neno lake. Kwa hivyo huyo mtu anakuwaga ako kwa giza. Lakini namshukuru Mungu siku ya leo kwa sababu katikati yetu kuna wale ambao wanaamini Mungu na wanaamini neno lake, na limekuwa msaada kwao, limewapigania, limewaponya, limewaongoza na limewadhibiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo Paulo akawaambia Wakorintho kule jangwani, baada ya Musa kwenda kutoa wale wana wa Mungu katika nchi ya utumwa, na wakamwamini na wakaliamini lile neno aliwaambia, wakamfuata, wakasikia, wakaamini, wakainuka na kumfuata, na ishara na miujiza ikaandamana na wao. Maana hata siku ya leo Ni Yesu Kristo alisema, na hizi ishara zitakuwa zinafuata wale wanaamini, watakuwa wanawekelea wagonjwa mikono wanapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Na haya yote ni ya wale ambao wanaamini, na kwa hivyo ishara na miujiza ikafuata wale watu. Mapigo 10 wana wa Israeli wakashuhudia Mungu akiwapiga wa Misri. And the final one ni vile aliua wazaliwa wote wa kwanza, marigithathi mothe ma Misiri. Ũguo wewe irigithathi we ũraigua kiugo gĩkĩ, korwo warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndũngĩrĩ muoyo tondũ nĩ ũngĩoragirwo. Mwathani arotũiguĩra tha. Na nĩ marigithathi ma Misiri. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ, rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihũra final, ihũra rĩa 10. Ihũra rĩa 10 lile lilifanya Farao aseme sasa, ondokeni sasa, endeni, endeni kabisa. Sitaki kuelezea hayo mengine mapigo 9, lakini tu emphasize kwa hii moja. Nchi mzima kuliamkia ni kilio na machozi
Rĩu ndĩrenda gũcoka kũrĩa.
kutoka kwa nchi, yani nchi mzima, kutoka kwa nyumba ya Farao, mwanawe wa kwanza akafa.
Gĩthaa gĩakwa nĩ kĩega tondũ ũgweterera. Ngĩeterera niĩ heo kwa ndagĩka 30, ndagĩka 30 kũrĩa njoke kuo.
Wazaliwa wote wa kwanza wakafa, na sio wanadamu peke yake.
Nĩngũnjikĩria.